Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Urejesho, je, kuna nafasi na changamoto zipi katika kurudi nyumbani na kuwekeza kwako wewe uliye ughaibuni? Baadaye kampuni ya Boeing huenda ikasitisha kabisa utengenezaji wa ndege aina ya 737 Max 8. Alafu kisha panda shuka Sauzia, tuna mulika mgao wa umeme Afrika Kusini na suluhu za uhaba wa umeme hapa Afrika Mashariki. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, natumai buheri wa afya. Karibu katika toleo la leo, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanayoangazia habari za biashara zinazokuhusu kutoka Afrika na kimataifa, pamoja na uchambuzi wa kina na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Na kumekuwa na mazungumzo na harakati za kuwashirikisha Afrika walio nje ya bara kushiriki katika ujenzi na hata kuwekeza barani Afrika. Sasa katika hatua hiyo kongamano la sita kuhusu jamaa wanaoishi nje ya Kenya linatazamiwa kufanyika Jumanne wiki hii jijini Nairobi. Kongamano hilo linatazamiwa kumulika uwepesi na changamoto zinazofanya Waafrika walio nje kutowekeza barani miongoni mwa masuala mengine. Sasa mapema mwaka huu Ghana ilianzisha kampeni ya mwaka wa urejeshi kutoa ruhusa kwa raia walio nje kurudi nyumbani na hatimaye kuwavutia kuwekeza nchini humo. Takwimu za mwaka 2017 kutoka Benki ya Dunia zinaashiria kuwa zaidi ya milioni 30 ya raia wa Afrika wanaishi nje ya bara na hutuma zaidi ya dola bilioni 40 kila mwaka. Kiwango hiki kikipiku kiwango kinachowekezwa moja kwa moja Afrika. Kiwango hicho kinabashiriwa kuongezeka na kufikia dola bilioni 597 ifikapo mwaka 2020. Ripoti sawa na hiyo ya mwaka 2017 kutoka kwa Hazina ya Kimataifa kuhusu uwekezaji wa kilimo ilionyesha kwamba jumla ya pato kutoka raia walio nje ya bara Afrika ilichangia jumla ya pato la Afrika kwa asilimia 2.7. Raia wa Afrika wanaoishi nje ya bara ni wengi mno na kiasi cha fedha wanachotuma kila mwaka ni kingi, ishara kwamba wanatengeneza hela nzuri zinazoweza kuwekezwa barani Afrika. Kutokana na hilo, tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora jinsi biashara na wafanyabiashara wanavyoweza kujipanga kuchuma kutokana na uchumi wa malipo kutoka nje ya bara na huduma wanazoweza kutoa kusaidia wanaorudi nyumbani na kadhalika. Tusikize njuga zao.
Biashara nyingi, watu wengi tuna biashara ambazo tunataka kuja kubadilisha jamii zetu. Kwa hiyo jaribu kuifikiria kwamba kwa jinsi ambayo hii jamii yetu itaipokea na jinsi ambayo itaunganika na wewe na kuelewa kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ukifika kujaribu kufanya jamii iweze kuelewa kitu unafanya na kuwaelewesha kwa utaratibu na kuwa patient na kuwa na subra.
Upelekaji wa fedha unapitia nyanja kadha wa kadha. Ya kwanza ni katika elimu, afya, ujenzi, savings and investment na bima. Kama mwanabiashara inabidi ukue katika hizo njia, ndio rahisi sana kuweza kufaidika na hizi fedha za upelekaji. Ukitaka kufaidika zaidi katika hizo fedha za upelekaji, ndio lazima ukuwe na zile vitu ambazo wenye wanazituma pesa wanaweza pata katika either duka lako ama katika biashara ambayo unafanya.
Kwa sasa naungana naye Zia Beji ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Sampesa tujuze zaidi kuhusiana na swala hili. Karibu. Ni watu wengi wana matumaini ya kurudi kuweza kuwekeza barani Afrika. Kuwapatia labda urahisi wa kuweza kufanya hivyo, ni vidokezo gani unaweza wapatia?
Kwanza kabisa niseme ninashukuru kwa nafasi hii na pia ninawakilisha Kenya Diaspora Alliance katika haya mazungumzo. Kwa hivyo nikiwa afisa msimamizi wa Sampesa Limited, niko na ujuzi fulani wa kusema ya kwamba hawa wanaorudi nyumbani wanaweza hasa kufanikiwa wakiekeza kwa upande wa ujenzi na upande pia wa miundombinu, na pia wanaweza kuwekeza kwa hawala za kifedha, that is like diaspora bonds. Kwa hivyo wakiwekeza kwa kunga hizo wanaweza kufanikiwa na wanaweza kupata faida.
Changamoto zinatokana wapi ili kuweza kuishi?
Changamoto ambayo inakumba wengi ni vile kwamba hawana watu wa kuamini wakati wanafanya huo uwekezaji. Kwa sababu mtu anaweza kutuma kiwango fulani cha pesa ama kiwango fulani cha fedha, anatuma kwa majirani ama marafiki ama ndugu, lakini mwisho wa siku ni kwamba hakuna faida yote ambayo wanaona ambayo inaweza kuwafaidisha katika zile rasilimali zao. Kwa hivyo inawavunja moyo wengi, hasa wale ambao wanaishi nje kuweza kuwekeza nyumbani.
Kwa vijana pamoja na biashara ndogo ndogo, wanaweza kuweka vipi biashara zao ili kuweza kuchuma na ujio wa watu ambao wanarudi manyumbani?
Kusema ukweli, hasa kwa sasa ambao vijana wameagizwa wajiunge kwa vikundi kama cooperative societies, vikundi vya pamoja vya kusaidiana ama kuchangiza, hasa wale ndugu ama wale jirani ambao wanatoka ng'ambo wanaweza kuungana na hivi vikundi ambavyo vimesajiliwa kirasmi, ya kwamba wanaweza kuwekeza kupitia kwa vikundi kama hivyo. Na wengi wao hasa wanaweza kujimudu kwa sababu vijana wengi wamesoma, vijana wengi pia wako na kunga za kufanya biashara, lakini sasa ule uwekezaji ndio hawana.
Shukran sana Beja. Kwa sasa tupie macho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing inapania kupunguza au kusitisha kabisa kutengeneza ndege aina ya 737 Max 8 iliyofungiwa na mamlaka ya anga ya Marekani. Mamlaka hiyo imenukuliwa ikisema haitaruhusu huduma za ndege hiyo kabla ya mwaka 2020. Alafu Wizara ya Elimu ya Liberia imetangaza kufungwa kwa shule zote za umma kufuatia mgomo wa kitaifa wa walimu na wafanyikazi wengine wa umma wanaodai malimbikizi ya mishahara yao. Shule zinatarajiwa kufunguliwa tena Januari 3 nchini humo licha ya mgomo huo kuendelea. Shirika la ndege la Kenya Airways KQ limemteua Alan Kilavuka kama kaimu afisa mkuu mtendaji wake baada ya kujiuzulu kwa mkurugenzi mkuu mnamo Mei mwaka huu. Uteuzi huu ambao utatekelezwa rasmi Januari mwaka ujao unampa Kilavuka majukumu ya ziada kando na wajibu wake katika shirika la Jambo Jet linalomilikiwa na KQ. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde safari ya imani ya rubani wa kike aliyekuwa afisa wa jeshi la wanahewa huko Botswana. Na tukisonga mbele ni kwamba katika siku za hivi karibuni raia wa Afrika Kusini wamekuwa wakikabiliwa na uhaba wa umeme, huku kampuni ya umeme Eskom ikitekeleza mgao wa umeme kwa matumizi ya nyumbani na viwandani. Eskom inakabiliwa na deni la dola bilioni 31 miongoni mwa changamoto nyinginezo. Sio Afrika Kusini inayokabiliwa na uhaba wa umeme peke yake. Hapa Afrika Mashariki, utafiti wa shirika la USAID unaashiria kuwa familia milioni 7.7 nchini Tanzania hazina umeme, huku idadi hiyo nchini Kenya ikiwa ni nyumba milioni 3.5. Mojawapo ya njia za kukabiliana na tatizo hili ni matumizi ya nishati mbadala kama vile miale ya jua, upepo, miongoni mwa nyinginezo. Nimezungumza na Patrick Tunui ambaye ni mwakilishi wa eneo la Afrika Mashariki katika shirika la kimataifa la nishati mbadala la Gogla. Nilianza kwa kumuuliza ni hatua gani zinazofaa kuchukuliwa kuhakikisha nishati mbadala zinasaidia utoshelezi wa uhaba wa umeme. Tumsikize.
Kwangu kila nchi lazima ihakikishe kwamba imefanya mipango ya umeme ambayo iliyojumuishwa. Umuhimu wa huu ni kuhakikisha kwamba serikali inajua kwamba inaweza kutumia particularly solar kuhakikisha where there is weak grid au hawana umeme wa kutosha. Kila jamii ni kama mambo ya maji. Kila jamii siku hizi anaona kwamba wakati hakuna maji najiwekea kwa tangi maji ambayo wakati hakuna maji nitatumia hii maji ambayo nimestore. Pia kwamba utaona hii mambo ya sola inaweza kutumika kuhakikisha hata kama wakati hakuna umeme wa grid, hiyo that household itakuwa na stima ambayo inaweza kutumia, kwa sababu juu ya umeme itakuwa hapo kila wakati.
Na Patrick, labda utueleze kwa maoni yako. Nishati mbadala zinaweza kutumia kuzalisha umeme unaweza tosheleza katika viwanda na manyumbani kweli?
Ndio, ukiangalia leo ambayo hii teknolojia ya sola imefika, kiwango imefika, utaona kwamba ukiangalia au ukiingia nyumba au household kwa hizi manyumba na jamii ambao tunauzia hizi teknolojia, watu wanatafuta umeme watumie juu ya mataa, wanaweza kutumia juu ya kutumia television, wanaweza kutumia kucharge kitu kama simu au hizi vitu ndogo ndogo. Na ukiangalia leo hii teknolojia ya sola imefika kiwango ambayo hao watu wanaweza kutumia hii teknolojia kwa hizi vitu bila shida. Na ukiangalia hii teknolojia leo imefika hiyo kiwango na wataweza kutuitumia bila shida na bei yake ni nafuu sana.
Labda Rubani Phatsima Gomotos kutoka Botswana ametaja tasnia ya wanahewa kama inayotawaliwa na wanaume, ndiposa akaamua kuanzisha kampuni yake ya Dare to Dream ili awasaidie wanawake zaidi kujikita katika tasnia hiyo. Anamsimulia mwandishi mwenza Zawadi Mudibo safari yake.
I am Captain Kgomotso Phatsima.
Mimi ni Rubani Kgomotso Phatsima, ndiye rais na mwanzilishi wa Dare to Dream.
I'm the president and founder of Dare to Dream. It's a social enterprise dedicated to advancing youth, women and girls in STEM, that stands for science, technology, engineering and mathematics, aviation and aerospace, as well as entrepreneurship development skills.
Ni kampuni ambayo imejitolea kukuza ujasiriamali miongoni mwa vijana, wanawake na wasichana katika mafunzo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu. Tuwafunza masuala ya ufundi wa ndege na urubani.
I'm also one of the first. The aviation industry is heavily white and heavily male-dominated.
Sekta ya uanahewa imejaa wazungu na wanaume. Kwa hivyo nilitaka kuwa miongoni mwa vijana kutoka Afrika wanaoshinikiza maslahi ya wasichana, hasa kuwapa motisha kutafuta mafunzo na kuungana na sekta hii ya uanahewa.
So I wanted to be one of those young people in Africa who are pushing the empowerment of girls to consider careers in the aviation and aerospace industry. Statistics say that across the world, only 8% are females in the aviation industry, but 3% of them are black.
Utafiti unaashiria kwamba kuna 8% ya wanawake katika sekta hii na kati yao ni 3% tu ndio Waafrika.
So this is why I have the passion and the dedication to really make it into this industry so that I can inspire more young girls out there across the African continent to consider careers not only as pilots, but as aviation medicine, aviation doctors, aviation lawyers in this industry.
Ndio maana nina ari ya kuwa mshirika mkuu katika sekta hii ili niwape wasichana wachanga wengi kutoka bara Afrika motisha kusomea uanahewa. Sio tu kwa kuwa marubani, bali pia wawe madaktari, wahandisi na mawakili wajuzi wa sekta hii.
We teach young people robotics and coding, drone technology, STEMpreneurship, entrepreneurship development.
Tuwafunza wachanga hawa masuala roboti, kubuni teknolojia ya kupaa ndege zisizokuwa na rubani au drones na hata ujasiriamali.
We also give them the experience to fly as well as business events to just impact and do capacity building programs for them.
Aidha, tuwapa nafasi ya kupaa angani na kuhudhuria warsha za vijana ili kukuza talanta zao.
I started Dare to Dream as a non-profit 7 years ago after becoming the one of the first female military pilot.
Nilianzisha Dare to Dream kama shirika lisilo la faida miaka 7 iliyopita baada ya kuwa miongoni mwa wanawake wa kwanza wa marubani nchini humu katika jeshi letu.
And then last year I was taken for the Obama.
Adios, majaliwa Mola kiridhia, tupatane tena.